Wa Fety Media, I hope uko good, uko poa, uko poa kabisa kabisa kabisa. E bana, siku ya leo kuna habari nzito kidogo ambayo tumeipata, Watanzania wameipata. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, I hope umeiona, lakini kwa wewe ambaye bado hujaiona na pengine umeona lakini hujaelewa ni nini, basi fuatana na sisi kwenda moja kwa moja ili tukapate kuelewesha kile ambacho kimetokea asubuhi ya leo baada ya show ya msanii mkubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania, na si mwingine bali ni Marioo. Ni msanii kweli ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, na kama siku ya jana, na kama ulibahatika kupata kujua kwamba siku ya jana alikuwa na launch EP yake pale maeneo ya Masaki Warehouse. Baada ya show kuna jambo kubwa kidogo ambalo limeshtua wengi asubuhi ya leo kutokana na posti ya msanii huyo ikionyesha yuko hospitalini akiwa mahututi, yani hali mbaya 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 kabisa. Sisi kama Fety Media tukaona si vyema kutulia nalo tuli tu. As you know, kazi yetu sisi kukuhabarisheni nyinyi kwa habari yote ambayo inatokea, iwe habari ya majonzi, ya furaha, habari yote ile tunakusogezea kutoka hapa Fety Media. So cha msingi tu ni wewe kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipata habari zetu kama hizi na zingine tofauti tofauti kutoka hapa Fety Media. Cha msingi, share links kwa mashikaji, marafiki, majirani, whomever ambaye ungewish apate kuzipata habari kutoka huku Fety Media zilizoshiba kabisa, habari nono kabisa kutoka huku Fety Media. Share links watumie washikaji. Na vile vile tu tunakuomba usituchoke kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo yanakuja kupitia hapa hapa Fety Media. As you know, siwagi peke yangu, niko na mwenzangu na tutakwenda kukupa habari hii iliyoshiba kabisa kutoka hapa Fety Media. Najua umepata habari fupi fupi, lakini ukija hapa unapata habari iliyoshiba sana sana sana. Niko na mwenzangu ambaye anafika kwa jina la JR Austin. Nitampa sekunde mbili tu apate kujitambulisha kidogo and then akukumbushe vitu vya msingi vya kuvifanya and then tuendelee moja kwa moja kuhusiana na kitu ambacho kimenifanya mimi siku ya leo na yeye na wewe ambaye unatutegea sikio na kututazama kutoka hapa Fety Media kukaa nasi mida hii. Fuatana nasi moja kwa moja. Bro, mambo vipi?
Ah, safi safi, vipi mzee?
Salama salama. Pengine kwa majina yako unafahamika vipi vipi? Na unadili na mambo yapi hapa Fety Media?
Ah, mimi nafahamika kama J Rasti kama hivyo nitambulisha ndugu yangu. Ya, kwa hiyo hapa Fety Media tunadili na masuala ya habari pamoja na mikasa. Lakini nimkumbushe kwa yule mtu ambaye anataka kujiunga kwa mara ya kwanza, atasubscribe na atabonyeza alama ya notification ama kengele ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi tunapokuwa tunaziachia. Yeah.
Bana, ndugu yangu, mjini kuna mambo mengi sana na ukifuatia wiki hii kuna mengi makubwa ambayo yametokea, yametukuta kama Tanzania, ukifuatia na kifo cha Profesa huyu Membe. Ni mzee kidogo ambaye alikuwa ni mtu wa watu kiukweli, tukaona amefariki. Lakini pia kwa usiku wa jana tukaona show kubwa ya msanii Marioo ambaye alikuwa anachia EP yake pale Warehouse Masaki jana, usiku wa jana. Lakini tumepata msuko zaidi baada ya kuona posti ya msanii huyu mkubwa kutoka hapa East Africa, si mwingine bali Marioo akiwa hospitalini na akirudisha thanks. Baada ya posti hiyo amewashukuru mashabiki zake juu ya ile show ya usiku mzima na hata pia kwa ambao wanaendelea kumpa pole. Kabla ya hayo yote, kwanza unaizungumzia show ya Marioo kwa usiku wa jana?
Ah, show ilikuwa kubwa, show ilikuwa nzuri, tumeenjoy jana. Ya watu wengi sana yani tumepata kile kitu ambacho tulikifuata. Unajua unaweza kaenda kwenye show afu usibahatika kupata kitu ambacho umekifuata. Kwa hiyo sisi tumebahatika siku ya jana ambao tulikuwepo, ambao hawakuwepo wamekosa vingi. Wamekosa vingi sana. Yani tumeenjoy kifupi pale, tunaona Alikiba akapanda akaperform. Ya watu kibao walikuwa na Kajala. Yani performance zilikuwa good sana. Alikiba amewafurahisha sana watu, pia Marioo vile vile.
Kwa maana kwa upande wako kile kitu ambacho ulikuwa umeexpect kukipata kule umekipata barabara.
Ya sijajutia kwenda. Unajua unaweza kaenda sehemu afu baadaye ukajutia. Hivi kwa nini nilipoteza time yangu shona? Ya kifupi yani nimeenjoy, nimeweza kupata vitu vingi sana vikubwa ambavyo sijawahi kuziona performance zingine ila nimeshuhudia pale. Watu wanajua kuimba ise. Yeah.
Kwanza kwa upande huo wa Marioo, pengine unadhani kwa shughuli yake kubwa aliyoifanya kwa usiku wa jana, unadhani promotion ilikuwa ni kubwa kidogo kwa ajili ya kupromo issue zima ya uzinduzi wa EP yake, au ilikuwa kidogo ni haraka haraka?
Hii ni kama si nisemeje? Yani yeye ameita the kind you know. Yani ni ndogo hata kwa EP, si aliachia albamu.
The kid you know, na hii ni kind.
Zile nyimbo na ambazo zilibaki baki ndo akawa ameziachia. Maana Yeye mwenyewe akasema EP itakiwa itoke nyimbo nyingi, lakini amezipunguza. Kwa hiyo yeah, ile ya mara kwanza ilikuwa albamu.
Ilikuwa albamu ile.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Akamoja malizie.
Yeah, kifupi tumeenjoy. Kuna pale kuna warembo wakali walikuwepo. Yaani tumefly, wasanii wazuri. Yaani performance kutoka kwa Kiba ise ni balaa. Yaani mimi nikwambie tu ndugu yangu, yaani kama jana ukuwepo umekosa vitu vingi sana.
Kwa upande huu pia unazungumziaje sasa? Tumeona baada ya show ndugu yetu kuperform vizuri, tunakuja kuamka asubuhi tunakutana na posti yake kidogo akiwa yuko hospitalini. Ni posti ambayo imewashtua watu wengi sana na kuwafanya wabaki na maswali mengi mengi sana vichwani mwao.
Yeah, na yeye mwenyewe ameweza kwanza kuwashukuru mashabiki yake katika hiyo posti na ameweza kuandika ujumbe kama hivi. Nikimnukuu Marioo ameweza kuandika kuwashukuru. Kwanza ameanza kwanza na kuwashukuru, na washukuru mashabiki zangu kwa kile ambacho, nashukuru mashabiki zangu wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu. Ama hakika shughuli ilifanya sana. Aisee.
Ilifana.
Ilifaana sana. Japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitali, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na kuperform. Asante sana my love Zelili Paula na mama mkwe Kajala kwa kunisimamia mpaka kupata nafuu. Ndio ameweza kuandika ujumbe kama huo. Kwa hiyo ina maana tangia juzi alikuwa anaumwa.
Pia komenti yake kidogo imeendeleza kuimprove kitu ambacho watu wengi walikuwa bado hawakukiamini kuhusiana na mahusiano yake kati ya yeye Marioo na Paula Kajala. Pengine nadhani kwa nani hii ambayo ameiandika kwamba thanks so much my love Paula Kajala na mama mkwe. Unadhani tutegemee kipi hasa kutoka kwa watu hao wawili? Maana tulikuwa tumeona ndugu yetu Paula kidogo, dada yetu alikuwa na Rayvanny, and then sasa hivi tunakuja kumuona na Marioo. Nadhani kwa nini sasa hivi yeye yuko ana base sana na wasanii?
Nani Paula? Sijajua, pengine labda yeye ndo amejiwekea huko, ushaona. Kwa hiyo kila mtu na nini na kitu ambacho anakuwa anakipenda. Pengine yeye anapenda sana wasanii, ushaona. Yeah. Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay, lolote lile la kuwashauri ndugu zetu hawa ambao wanatufuatilia barabara kutoka hapa, kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, juu ya chaneli yetu hii ya Fety Media.
La kuwashauri tu kusubscribe, alafu siku ya jana niweza kuona kuna dongo moja, tutaletea habari hiyo itakuja.
Nikushukuru sana.
Okay, thank you ndugu yangu.
Asante asante.